Bwana, wananchi mashabiki wa Yanga kwenye hamasa ya Simba leo hapa Temeke. Bwana, vipi kwanza kuelekea katika michuano hii mipya ambayo watani zenu wanashiriki na kwa mara ya kwanza inazinduliwa Tanzania, mkiwa kama mashabiki wa Yanga mna kipi cha kuzungumza?
Sisi hatuna la kuzungumza kama mashabiki wa Yanga. Simba sisi ni ndugu zetu, tutakuja kwa sapoti. Tutakuja kwa sapoti hiyo tarehe 20 itavyokuwa, tuko nao bega kwa bega. Hatuna ugomvi nao wala hatuna kinyongo nao. Sisi ndugu zetu.
Lakini wanawaambia wananchi haiwahusu hii Super League.
Shughuli ni majirani. Hamna mtu anaweza kufanya shughuli peke yake. Lazima majirani wawepo ndio ifanyike shughuli. Mnipata sijui. Ila mwenye shughuli hawezi kufanya nini? Kuifanya shughuli peke yake. Na majirani lazima wawepo ndio shughuli inafanyika.
Mpaka sasa hivi ukiangalia katika asilimia za tiketi watani zako muda wowote wanatangaza tiketi zimekwisha. Unadhani hii Simba vipi hii?
Cha kwanza mimi mwenyewe kwa tiketi nishanunua tayari.
Kwenda kuiangalia Simba.
Mimi kama tiketi nishanunua tayari, hiyo Ijumaa nipo hapo. Naenda kuangalia Simba.
Kitu gani kimekusukuma mwananchi mpaka kwenda kuchukua tiketi?
Mimi nataka nikajiwekee historia tu kama katika mashindano haya ndani ya tarehe 20 na mimi nilikuwepo siku Simba anacheza na Al Ahly na mimi nilikuwepo, basi. Ndio kilichokuwepo ndio iko tu, hamna kingine.
Wanakuambia Simba wao ndio wakubwa, wanacheza michuano ya wakubwa, michuano mipya ya pesa nyingi. Vipi ukubwa huo unauona kwa Simba ambayo wanajinasibu hivyo?
Swala ukubwa tuachie katika maeneo yao kama wanavyoongea swala ukubwa, swala mpira tabakia kama katika mpira. Unaona? Ila swala ukubwa bado sijaona ukubwa wao kwa maeneo gani. Huo ukubwa ambao unaosema wao bado sijaona katika maeneo gani.
Lakini unatamani mwananchi timu yako ya Young Africans ingekuwa hapo kwa michuano hii.
Kwenye kutamani kwa sababu timu yangu sasa hivi ina ubora mkubwa sana, nilikopo natamani na mimi timu yangu ingewepo katika mashindano haya. Na ili ningeangalia timu yangu, je, ina ubora je katika ligi tu au mpaka katika mashindano haya nao ina ubora vile vile? Nilikopo natamani hivyo. Sema ndio nafasi imekosekana.
Unaenda kwa Mkapa tarehe 20, unaenda kwa nia ya kuisapoti Simba au kwa nia gani hasa?
Naenda kuisupport Simba na kuangalia Simba. Hiyo tarehe 20.
Sio Mwarabu Al Ahly.
Sio Mwarabu, naenda kuisupport Simba. Kwa sababu Waarabu wamekuja katika nchi yetu Tanzania hii na Simba wa nyumbani. Ndio maana nikakwambia toka mara kwanza kama Simba sisi ndugu zetu, nitaenda kwa support. Ila kama angekuwa anacheza na mimi au kama anacheza ligi nyumbani nisingewa support. Lakini kwa sababu anacheza mashindano sio ya nyumbani, sio ligi ya nyumbani, nitawa support.
Wanakuambia wao ni wakubwa, hii haiwahusu.
Ndio maana nikakwambiaje, ukubwa kama wanavyodai wao ukubwa, tuachie ukubwa tuje kuona. Nasubiria mpira tuuone. Ndio ukubwa ndio kuonekana hapo kwenye mpira basi, hakuna kingine.
Bwana, tulia kwanza, nitarudi kwako. Mwananchi mwingine, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Fresh.
Mbona kinyonge sana? Kuna kamoyo kana choma choma, eh?
Hamna unyonge wote. Unyonge unatokana na nini? Hawa ndugu zetu furaha kwao na sisi kama support. Ndugu zetu.
Wanakuambia wananchi mlikuwa mnaomba mambo yasiende, sasa mambo kwa upande wenu kama kwa upande wenzenu kama ananyoka hivi. Eti mlikuwa mnaombea dua mbaya.
Sasa hujaomba dua hilo. Kama alivyosema ndugu yangu, tiketi imekatwa na mwenyewe tiketi nimekata. Kwa hiyo hata hiyo siku na sisi siku tutakuwepo. Ndio maana Kigoma kinapigwa na sisi tumesogea, tumeacha kazi zetu, tumekuja kuangalia wanafanya nini, na siku yote tutasubiria siku watafanya kitu gani na sisi tutawajibika.
Na wewe umenunua tiketi kwenda kuishuhudia mnyama.
Tumenunua tiketi. Majirani zetu.
Mchezo huo una utabiri vipi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly?
Yaani hapo utabiri, yani wafanye vizuri tu kwa kirefu. Madhali to kwanza inafunguliwa hapa, inazinduliwa hapa, kwa dua la heri yani. Yaani hiyo siku ya Tanzania wote yani kwa kirefu yani. Sio siku yao peke yao yani.
Kwa hiyo hii ni ya Watanzania.
Ya Watanzania. Maana nchi kibao zinakuwepo hapo kwa Mkapa. Kwa hiyo shughuli ya Watanzania.
Wanatamba sana, wanakuambia ule uwanja wa Mkapa ni wao, hata kutengenezwa umetengenezwa kwa ajili yao.
Wanawake kusema hivyo. Kwa sababu uwanja umetengenezwa kwa sababu ya wao. Wanawake kusema uwanja wa kwao tu.
Eti wananchi unakubali kama uwanja wa Mkapa umetengenezwa sababu ya Simba?
Hapana, mimi hilo sijakubali bado kama uwanja wa kwao. Sio kweli. Uwanja wa Tanzania wote, Azam, Simba, Yanga, sijui nani nani, timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu, ule uwanja wao. Ina maana ule uwanja kimfano ushatengenezwa tayari, ule uwanja utabomolewa. Ule uwanja utabomolewa kama umetengenezwa kwa sababu yao. Ina maana akishaisha mashindano uwanja unabomolewa. Uwanja sio utaendelea kubaki. Kwa hiyo uwanja ukiendelea kubaki si unatumika na timu zote. Kwa hiyo maana yake uwanja wa timu zote sio timu moja.
Si umenielewa hapo?
Wanakuambia nyie kwenu kule Azam kule complex, lakini huku kwa Mkapa Lupaso ni kwao.
Sio kweli swala kama hilo. Simba pale anachezea, Yanga atachezea, na Mungu atakuja pale atacheza, sijui wao Ruvu Shooting watakuja pale atacheza. Kwa hiyo uwanja wa timu zote za Tanzania sio uwanja ule kwa ajili ya Simba, sio kweli. Kama uwanja ule kwa ajili ya Simba, maana yake ushatengenezwa tayari, basi uwanja utabomolewa, utabakia vile vile kama ulivyokuwa mwanzo, si kwa ajili yao tu, mashindano sashaisha. Lakini watacheza pale, Yanga atakuja atacheza pale, na Mungu atakuja atacheza pale. Kwa hiyo maana yake uwanja ule wa timu zote za Tanzania ndio wenye uwanja ule, sio uwanja.
Mchezo dhidi ya Simba na Al Ahly, ukiangalia mnyama anatoka.
Matokeo ya mpira tuache kama matokeo ya mpira, kwa sababu mpira una matokeo ya ajabu. Kwa hiyo tuache tuangalie matokeo ya mpira, tusubirie mpira utavochezeka mpaka dakika 90 ndio tutakuja kuona tutashinda nani au tutafungwa nani. Lakini matokeo ya mpira tuache matokeo ya mpira. Huwezi kutabiri yote nenda kumfunga mtu fulani au umefungwa wewe unasemaje? Kwa hiyo matokeo ya mpira tuache kama matokeo ya mpira tu uwanjani. Yatavyoendelea ndio tutakuja kuona hapo mwisho wa siku. Dakika 90 zitaongea kati ya Simba au Al Ahly ataongea dakika 90. Kwa hiyo siwezi kutabiri ati Simba atashinda au Al Ahly atashinda. Sio kweli. Umenipata siwe? Kwa hiyo tunasubiria dakika 90 ndio zitaongea uwanjani.
Bwana, ukiwa kama shabiki wa soka Tanzania, kauli ya aliyekuwa msemaji wenu wa zamani ambaye sasa hivi amefungiwa, Haji Manara, alisema ya kwamba anafikiria kuachana na soka kabisa. Kama mwanamichezo, unadhani Manara akiachana na soka kuna kitu gani unakiona?
Maamuzi ya mpira au kuachana na shabiki wa mpira ni maamuzi ya kwako mwenyewe shabiki. Unaweza ukashangilia mpira, unaona, ukasema kipindi kama hiki tayari kwangu yafanya nini inatosha. Kwa hiyo iko sahihi kwa sababu maamuzi ni ya kwake, huwezi kupingana na maamuzi yake. Umeona sio? Kwa sababu ni maamuzi ya kwake, kwa sababu mimi nakaa pembeni sasa hivi siwezi kuwa shabiki wa mpira, sawa tu. Kwa hiyo huwezi kunikatalia maamuzi ya kwake.
Bwana, mimi niseme shukrani.
Asante sana.
Lakini Simba ushindi. Upo hapo kwa ajili ya kuisupport Simba.
Siwezi kusema nipo kwa ajili ya kusupport Simba, naachia dakika 90 zitazungumza.
Anahitaji kufungua akaunti, tuingie ndani ya hii posta. Nenda na shilingi 1000 yako tu.